Shalom watu wa Mungu. Leo tutaenda kujifunza dalili za kurudi kwa Yesu Kristo na za mwisho wa dunia. Leo tutaenda kutazama na kujifunza dalili za kurudi kwa Yesu Kristo na za mwisho wa dunia. Yako maswali matatu ambayo Yesu aliulizwa na wanafunzi wake, yaani Petro, Yakobo, Yohana na Andrea. Maswali haya aliulizwa walipokuwa katika mlima wa Mizeituni. Kabla ya Yesu kuulizwa maswali haya, muda mfupi kabla ya kupanda mlima wa Mizeituni, Yesu alikuwa hekaluni akifundisha. Baada ya kutoka hekaluni, wanafunzi wake wakawa wanamuonyesha Yesu majengo ya hekalu. Asa. Kisha Yesu akawaambia, halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Wanafunzi wake walitamani kujua kwa undani kwa habari hiyo, hivyo wakaelekea mlimani. Walipofika mlimani, wanafunzi wa Yesu wakamfuata Yesu kwa faragha, yaani kwa siri, wakiwa na maswali yao hayo matatu wameyatunza. La kwanza, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Swali la pili, ni nini dalili ya kuja kwako? Na swali la tatu, ni nini dalili ya mwisho wa dunia, au ni zipi dalili za mwisho wa dunia? Katika maswali hayo matatu, Yesu alijibu maswali mawili tu, na swali moja ambalo lilisema mambo hayo yatakuwa lini? Yesu alijibu ni siri ya Baba tu, hakuna kiumbe mwingine anapaswa kujua exactly siku ya kuja kwake mwana wa Adamu. Ukisoma Mathayo sura ya 24 mstari wa 36 inasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Hivyo Yesu aliweza kuwadokezea kwa marefu na mapana wanafunzi wake kuhusu maswali yale mengine mawili ambayo yalisema, ni nini dalili ya kuja kwako na dalili ya mwisho wa dunia? Maswali haya mazito utayapata katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Katika majibu ya Yesu tunaona Yesu akianza na tahadhari. Tunaona Yesu akianza na tahadhari, akitoa tahadhari. Ukisoma Mathayo 24:4 inasema, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu, yani jina la Yesu Kristo, wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Sasa tuzione dalili za kurudi kwa Yesu Kristo na za mwisho wa dunia. Dalili za awali kabisa ni vita na matetesi ya vita. Bwana amekuwa akizungumza nami mara kadhaa kwa njia ya maono, na amekuwa akinionyesha ndege hatari kabisa za kivita ambazo zinapita kwenye anga la nchi yetu. Niliziona ndege hizo zikifanya uharibifu mkubwa. Niliona mabomu makubwa yakitokea angani na kudondoka nchini kwetu na kusababisha maafa makubwa sana kwetu na sehemu mbalimbali za dunia nzima kwa ujumla. Hivyo Bwana amenifunulia ujio wa vita kuu ya tatu ya dunia. Kwa namna ambavyo Bwana amekuwa akinionyesha, vita hiyo itakuwa hatari sana, pengine kuliko vita ya kwanza na vya pili vya dunia. Dalili nyingine ni njaa. Kutakuwa na njaa sana. Kwa hiyo ni vizuri kuweka saving ya chakula. Tuko kwenye nyakati za mwisho kabisa. Tunaona dalili ya kwanza vita, tayari tunaviona njaa, kuna maeneo yana njaa kali sana. Sehemu tofauti tofauti Afrika na dunia kwa ujumla. Lakini matetemeko ya nchi kila mahali. Haya ni matetemeko ya ardhi tunaona na tunashuhudia kwenye vyombo vya habari. Lakini pia zipo dalili kuu, ambayo katika hizo dalili kuu ya kwanza ni usaliti ndani ya kanisa. Kutatokea usaliti baina ya waumini na waumini, alafu viongozi na viongozi. Kutakuwa na usaliti mkubwa. Huyu atakuwa upande huu wa giza, huyu atakuwa upande wa giza, na hii ita include yote, watumishi Pamoja na Wakristo. Kwa hiyo tuwe karibu sana na Kristo, muda huu ni wakati wa mwisho. Dalili nyingine kuu ni kuuawa kwa watumishi wa Kristo. Tukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 2 inasema, watawatenga na masinagogi, naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Dalili nyingine kuu ni kuibuka kwa chuki kubwa dhidi ya watumishi wa Mungu. Najua watumishi wa Mungu watachukiwa, kwa hiyo wajiandae kwa ajili ya hilo. Lakini pia manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Swali muhimu la kujiuliza kwamba hao manabii wa uongo tutawatambua vipi? Mathayo sura ya 7 mstari wa 15 ameeleza, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Kumbuka, watu watakaodanganywa ni wale waliolisikia kweli, wanaoijua kweli, lakini wameamua tu kupuuza na kutoisikiliza kweli. Sasa hawa ndo watakuwa wakidanganywa sana. Ukisoma Timotheo ya pili sura ya 4 mstari wa 4, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeuza hadithi za uongo. Hivyo Mungu atawaacha wadanganywe na wapotelee upotevuni. Ukisoma pia Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 10 hadi wa 11, neno la Mungu linasema, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Tunajua kwamba maasi ambavyo yanavyozidi kuongezeka, upendo wa wengi unapoa. Maasi yamekuwa ni mengi. Sasa haya yanaenda kupunguza ile love ya wanadamu. Biblia Takatifu imeweka bayana kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Ukisoma Timotheo ya pili sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 4. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Dalili nyingine ni habari njema. Habari njema itahubiriwa kila kona ya dunia kuwa ushuhuda au kuwa ushahidi. Hamna mtu ambaye atasema hakusikia. Dalili nyingine ni kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu, yaani matumizi ya chapa ya mpinga Kristo 666. Hizi ni dalili kuu ambazo tunaona maandalizi ya hii namba yakifanyika. Lakini pia ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 27 utagundua kuwa kuna agano ambalo lilifanyika baina ya shetani na wanadamu. Agano ambalo litafanyika kwa muda wa siku 7 na kwa muda wa siku 3 na masaa 12. Ataikomesha sadaka na dhabihu, ndipo chukizo la uharibifu litakaposimama. Kutatokea dhiki kubwa ambayo haijawahi kutokea namna yake. Hasira ya Bwana itawaka kwa wote watendao mabaya, kama vile alivyotabiri nabii Isaya sura ya 13 mstari wa 9 hadi wa 10. Tazama, siku ya Bwana inakuja, siku kali ya hasira na ghadhabu kuu, ili ifanye nchi kuwa ukiwa na kuwaharibu watu wake wenye dhambi wasikae ndani yake. Maana nyota za mbinguni na matangamano havitatoa nuru yake, Jua litatiwa giza wakati wa kucha kwake, na mwezi utaacha nuru yake isiangaze. Lakini pia dalili nyingine kuu tunaona watatokea makristo wa uongo. Na kama tunavyoona, hawa makristo kazi yao ni kuwapotosha watu na kuwadanganya. Sasa ukisoma habari hizi utagundua kuna kitu kinaitwa unyakuo kitatokea. Unyakuo itakuwa ni kwa ajili ya kuwanusuru wale Wakristo ambao waliendenda vizuri na Kristo, walifanya yale yanayompendeza Kristo walipokuwa duniani. Kwa hiyo hao watanyakuliwa. Na kutakuwa na unyakuo wa aina mbili. Unyakuo wa kwanza ni kabla ya dhiki kuu na unyakuo wa pili ni baada ya dhiki kuu. Sasa tukianza na huu unyakuo wa kwanza, huu unyakuo wa kabla ya dhiki kuu. Unyakuo huu ni kwa ajili ya kuwanusuru wana wa Mungu dhidi ya mateso ya dhiki kuu, yani tribulation. Unyakuo huu ndio utakifunga rasmi kipindi cha neema. Soma Mathayo sura ya 24 mstari wa 40 hadi 41. Inasema, wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Tendo hili la unyakuo litafanyika wakati wa usiku kama namna ilivyoelezewa katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 34 hadi 36. Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 34 hadi 36. Nawaambia, usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Sasa unyakuo wa pili ni unyakuo wa baada ya dhiki kuu. Unyakuo huu ni baada ya miaka kadhaa ya mateso makali ya dhiki kuu. Ndipo wale wateule waliosalia duniani ambao walikosa kwenye ule unyakuo wa kwanza sababu ya uvuguvugu wao, lakini pia wale waliokuwa wamelala umauti, ndipo watakuja kunyakuliwa sasa kwa kuilinda imani yao juu ya Yesu Kristo. Wakati huo mgumu wa dhiki kuu, Biblia Takatifu inaeleza bayana kuwa wakati huu Yesu atashuka na nguvu na uwezo wake wote pamoja na jeshi lake lote. Sasa tukisoma ile Wathesalonike sura ya 4 mstari wa 16 hadi 17 inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Hawa ndio wale waliolala katika Kristo, watafufuliwa kwanza kwa sababu ya kuilinda imani yao mpaka kifo. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao. Pamoja nao ni akina nani? Pamoja nao akina nani? Hawa ndio wale walionyakuliwa kabla ya dhiki kuu, yaani tutaungana nao, wale ambao watakuwa walibaki duniani kwenye kile kipindi cha tribulation, katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Dalili kuu za kurudi kwa Yesu Kristo punde baada ya dhiki kuu kuisha inapatikana katika Mathayo sura ya 24 mstari wa 29. Kwanza kabisa, jua litatiwa giza, hautaona nuru. Mwezi hautatoa mwanga wake, kutakuwa na giza la hatari. Nyota zitaanguka kutoka mbinguni. Nyota tunazoziona zikiwa juu mbinguni zitaanguka kutoka juu kushuka chini. Nguvu za mbingu zitatikisika. Katika kitabu cha Ufunuo aliyoupata Yohana alipokuwa katika kisiwa cha Patmo, alionyeshwa namna ambavyo itakuwa kabla ya ule mwisho wa dunia kufika, na anaeleza itakavyokuwa kupitia kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 13. Nami nikaona alipoifungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, Na nyota zikaanguka juu ya nchi, kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi. Kama mnavyoona kwamba hichi kipindi kitakuwa ni kipindi kigumu sana na kitakuwa ni kipindi cha hatari. Kwa hiyo ni vizuri hichi kipindi cha neema tukitumie vizuri kwa kuwa karibu na Kristo. Tutubu dhambi zetu na tujitakase mara kwa mara kwa toba. Hichi kipindi kinakaribia kuisha, kipindi cha neema kiko mwishoni sana na unyakuo upo karibu. Rapture is coming close. Kwa tujiweke karibu na Mungu wetu kadri tuwezavyo. Kipo kitabu kinaitwa Usiogope. Ni kitabu kizuri sana, nimeongelea mambo mengi sana. Kitabu hichi kinaweza kikakusaidia kwa namna moja au nyingine. Sasa utakipata hichi kitabu kupitia namba zinazopita hapo. Kwenye screen yako hapo kuna namba zinapita, na ukinitafuta kwa hizo namba utanipata. Shalom, shalom.